Ni bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam bandari imekuwa sio salama. Wamejitahidi kufanya mabadiliko, wanapoingia ni wale wale. Akishakuja huyu anasifiwa, baada ya siku mbili anakuwa ni ovyo zaidi kuliko hata aliyeondoka. Anasema nimewaletea huyu safi mchapakazi, baada ya wiki tu ni ovyo kuliko aliyetoka. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ni lazima tujiulize wote, kuna mdudu gani bandarini? Kuna mizigo inayokuja hapa. Palifanyika utaratibu kwamba mizigo inapojaa hapa ndipo ipelekwe kwenye ICDs. Kilichofanyika, hawa wakubwa bila hata kusubiri mizigo ijae, ikishateremshwa pale inapelekwa moja kwa moja kwenye ICDs. Kwa hiyo ICDs zikafunguliwa nyingi kila mahali, na kwenye ICDs kule wanafanya connection na watu wa TRA, wala kodi hazilipwi. Kwa hiyo serikali inakosa mapato. Mizigo iliyokuwa inaingia hapa hailipiwi kodi. Palifikia wakati mizigo inateremshwa hapa, pakafunguliwa account benki fulani, zinafananishwa kwamba zimelipwa, na baadaye zile hela zinakwenda kuchukuliwa kutoka kwenye benki hiyo. No connection kati ya TPA pamoja na TRA. No connection kati ya TPA, TRA na TICS. TICS mkataba ulikuwa wa miaka 10 na ulikuwa uwe reviewed katika kipindi cha miaka 10. Wamekaa miaka 5 tu, ule mkataba ukabadilishwa haraka haraka, wakaongezewa miaka 15. Hiyo ndiyo bandari. Waliotoa ushauri ni wafanyakazi wa hapa hapa bandarini. Mmekubaliana kwamba bana utaoperate hapa katika kipindi cha miaka 10, ndipo tutaanza kureview na bei na nini na kadhalika. Imefika miaka 5 imeshabadilishwa.